Matokeo kwa kweli katika tukio kama hili ni kuongeza morali ya watumishi. Na morali ya watumishi, hasa nyie askari, mko kwenye mazingira ambayo muda mwingi mnakatishwa tu tamaa. Kwa jaribu kuwauliza watu, mkienda kwenye matamasha mkalinda mpaka asubuhi, watu wakaondoka kwa amani wakarudi majumbani kwao, sio kumuona hata mtu mmoja anaposti kwamba tunawashukuru polisi kwa kazi nzuri walioifanya, tumeingia usiku, tumecheza, tumelewa, tumefurahi na tumerudi majumbani kwa amani. Hawawezi kufanya hivyo. Wengine wanadiriki kutoa maneno ya kashfa kweli kweli, lakini hata wakiongea kwa maneno hayo mabaya, wanatoka pahala pale wanarudi nyumbani kwao wakiwa salama. Kuna trafiki aliyejipanga barabarani kuhakikisha kwamba unapita bila tatizo. Kuna watu wanaendelea kufanya kazi yao ya kutambua majangili, majambazi katika maeneo tofauti tofauti, ndio maana unaingia nyumbani kwao kwa amani. Kuna watu wanafanya patrol za pikipiki, kuna watu wanafanya patrol za magari. Watapishana na nyinyi wakiwa na furaha zao na wataingia majumbani kwao wakiwa na amani, lakini wakipata chance ya kukutana na waandishi wa habari watawatukaneni nyinyi polisi, jambo ambalo linakatisha tamaa sana na linavunja moyo kwa mtu ambaye ameacha familia yake, ameacha watoto wake, anakesha usiku na mchana. Na kwa sababu ya uchache wa askari tulionao, hata muda wa zamu wenyewe unajikuta unaongezewa masaa. Alafu unakutana na mtu mmoja amelewa tu, amelewa tu kiburi cha amani, amelewa tu uzima, anatukana huko barabarani. Nafikiri kwenye huu mkoa ifike hatua hili nalo lifike mwisho. Tuanze kuwa na utaratibu, si tu kwamba viongozi wa serikali kutambua kazi ya askari, ifike hatua hata raia atambue na kuheshimu kazi ya askari. Kama hawawezi kuheshimu kazi ya askari, maanake wao ndio chanzo cha uvunjifu wa amani. Sababu mimi nafahamu kwenye ile Police Force and Auxiliary Service nafikiri namba 5 imewapa mamlaka nyinyi ya kusimamia shughuli zote na kuhakikisha kunakuwa na amani na ulinzi na utulivu na usalama wa mali zao. Na hivi nilikuwa najaribu kupitia kwenye rekodi ya mkoa wetu, polisi mnapaswa kutembea kifua mbele, mnafanya vizuri sana ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Na nikisema mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mwenye taarifa zote za kiusalama za mkoa, sio hawa makanjanja hao wanaoita waandishi wa habari na kulopoka lopoka. Mimi ndio najua usalama ukoje. Mtakumbuka hata kipindi cha nyuma hapa juzi tu, miaka miwili mitatu iliyopita, alikuwa raia yote akienda kuchukua pesa kiwango chochote kile anaishia kupigwa risasi. Na anaweza fahamu habari ya yule sister wa Sinza aliyepigwa risasi ametoka nani benki ya CRDB pale Mlimani City. Nani aifahamu yule kijana aliyepigwa risasi katika eneo la Coco Beach? Nani asiyefahamu yule kijana aliyepigwa risasi kwenye ile eneo jingine la kutoka pale Mlimani City kwenda Mwenge mpaka kwenda Coca-Cola? Nani asiyefahamu Temeke hapa kuna wazungu walikuwa wanapigwa risasi wametoka benki? Lakini leo hii katika mkoa wa Dar es Salaam watu wanasafiri na pesa zao kutoka benki au kupeleka benki kwa amani. Afu nasema eti amani imetoweka. Una akili sawa sawa kweli wewe? Nani asiyekumbuka habari ya panyarodi waliokuwa wanatembea na kuiba watu hapa? Wanapiga Mbagala, wanapiga Magomeni, wanapiga Sinza. Leo kuna panyarodi katika huu mkoa? Mtu anavimbewa makande, tunasema amani imetoweka, sielewe nchi inaelekea wapi. Maisha yako yenyewe hujui yanaelekea wapi, utaelewa nchi? Mtu ambaye hata maisha ya kwake binafsi hajui yanakwenda wapi, anataka kujua nchi. Unajitwisha mizigo isiyostahili kuibeba. Kwa hiyo mimi nawaambieni askari wangu, tembeeni kifua mbele. Wala asiwepo mtu wa kuwatisha. Ni jukumu lenu kutuliza, kuhakikisha kuna amani katika mkoa wetu. Na wala msisite kuchukua hatua stahiki kwa wale ambao wanajidai wao wanaijua sana sheria. Kuna kakundi hapa kanahangaika kweli usiku na mchana. Wengine wanahangaika kutumia mitandao ya kijamii kutukana na viongozi, kuhamasisha, sio wanaita nini, sio maandamano. Nawapa pole sana. Hao watafanya mimi labda nikiondoka, sio mkuu wa mkoa kwenye mkoa. Hiyo mipango pango yao watafanya labda mimi nikiwa sipo. Lakini amani ya mkoa wa Dar es Salaam ni muhimu sana sana kuliko hizi propaganda za kisiasa. Ni muhimu sana.
Na niwaambieni tu, wengine wakipiga kelele wakaandikwa front page kwenye magazeti ndio wanapata mshahara zaidi, wanapata dona kutoka kwenye baadhi ya mataifa yasiyotakia amani mkoa wetu. Kwa lazima tujue tunaye adui tunayeishi naye, lakini kwa sura ya binadamu wa Kitanzania, lakini aliyebeba majukumu ya mataifa yasiyotakia amani taifa letu. Jukumu letu sisi ni kuhakikisha kwamba sheria, kanuni na taratibu zinafuatwa. Juzi nimesikia sikia kuna mmoja amesema ametekwa. Mimi nafikiri wakimalizana naye kule Iringa watuletee hapa Dar es Salaam, asiuchafulie mkoa wetu. Na wengine wanaokimbia kuandika andika bila hata kuwa na ushahidi wa kwamba mtu ametekwa. Wewe watu wamefunga chuo, wanarudi majumbani kwao. Hata ikipotea network, tuko njiani fulani hatumuoni ametekwa, ita waandishi wa habari, toa kauli. Ifike hatua ni waombe waandishi wa habari, angalieni taarifa mnazozipeleka kwa umma. Kama hazijathibitishwa na mamlaka husika, achaneni nazo. Tusitengeneze taarifa ambayo inaenda kwa umma kutengeneza taharuki isiyokuwa ya msingi. Na mimi najua TCRA wanajua yako makosa ya kimtandao, waendelee kushughulika na watu wanaoendelea kufanya makosa kwenye mtandao, ili mwisho wa siku nchi yetu ibaki na amani na utulivu. Kwa hiyo Kamanda Mambo sasa na timu yako na vyombo vyote vya ulinzi wa usalama katika mkoa wa Dar es Salaam, tembeeni kifua mbele. Asiwepo mtu wa kuwanyong'onyesha, asiwepo mtu wa kuwafedhehesha, na yoyote yule Mambo sasa, kuanzia hivi ninavyoongea, atakayesimama kutukana kiongozi yoyote, hasa kiongozi wa nchi ambaye ndio nembo ya taifa letu, ambaye ndio kielelezo cha nchi yetu, anayefedhehesha Utanzania na utaifa wetu, shughulike naye kwa mujibu wa sheria. Sasa watu wamepata tu uhuru umepitiliza kweli.